Fa in hajja bimalin fihi shubhatun, ikiwa mathalan mtu ataamua kwenda kuhiji na mali ambayo ndani yake ina shubha. Shubha maana yake ile mali haieleweki ni ya halali au ni ya haramu, au bimalin maghsubin, au anakwenda kuhiji kwa kupitia mali ya kumpora mtu, kumnyang'anya mtu. Swaha hajuhu fi dhahiri lhukmi, ile hija yake kwa nje na kwa udhahiri hukumu yake unaona kwamba inakubalika, yani ile hija yake inaonekana ipo sawa. Lakinahu asin, lakini huyo mtu ametenda dhambi. Walaisa hajan mabrura, na hiyo sio hija anayoitaka Allah ambayo imesalimika na kila uchafu. Wa hadha madhhabu Shafi'i wa Maliki, haya ni madhehebu ya Imami Shafi'i na Imamu Malik wa Abi Hanifa, na upande wa Abi Hanifa rahimahumullah, wa jamahiri lulamai min as-salaf wal khalf, na vile vile ni madhehebu ya watu wema waliotutangulia masahaba na hawa ambao tupo nao sasa, ya kwamba hija yake itakuwa kwa dhahiri yaonekana imekubalika, lakini ndani yake kuna dhambi, ndani yake ni hija ambayo kwamba haipo salama amama Allah. Waqala Ahmad ibn Hanbal, amesema Ahmad mtoto wa Hanbal, la yujzihi alhajju bimalin harami, haiwezi kusihi na kukubalika hija ambayo kwamba ndani yake itakuwa ina mali ya haramu. Huyu ni Imamu Ahmad, anasema hija ya mtu ambaye amedhulumu pesa yake ikamwezesha kwenda kuhiji, au mathalan sio kudhulumu, lakini fedha hizi zimepatikana kwa biashara ambayo ni haramu, madawa ya kulevya anauza, au anauza miadarati tofauti tofauti, au biashara ambayo sio salama, sio biashara ya kheri, akaamua kuchukua zile fedha akaamua kwenda kuhiji. Hija hii amama Allahi haiwezi kukubalika. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, yasihu maa alhurmati, ya kwamba itaswihi pamoja na uharamu upo ndani. Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linawawi, kitabu nambari 7 ukurasa ni wa 62. Wa fil mawsu'ati alfiqhiyya, nenda kitabu nambari 17 ukurasa 131. Wa fi fatawa Ibn Baz, kitabu nambari 16 ukurasa ni 387. Kumaliza mzozo huu wa fitna, kumaliza yule ambaye anakwenda kuhiji na mali ya haramu, je, inafaa hija yake au haifai? Ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, dhakara rajula, siku moja aliwatajia masahaba kuhusiana na mtu mmoja, yutilu safara, mtu huyu alikuwa amesafiri safari ndefu, mwendo mrefu, ash'atha aghbara, amechoka, amejaa vumbi huyu msafiri. Yamudu yadaihi ila samaa, ananyoosha mikono yake kwenye mbingu ya Allah jalla fi ula. Maana yake akihitaji msaada kwa nani? Kwa Allah jalla fi ula, akisema ya Rab, ya Rab, ewe Mola wangu mlezi, ewe Mola wangu mlezi. Maana yake nisaidie, maana yake nahitaji kitu fulani. Wa mat'amuhu haram, chakula chake huyo mtu ni cha haramu. Maana yake ile riziki ambayo anayoipata inatokamana na chumo la haramu. Wa mashrabuhu haramun, na kinywaji anachokunywa kinatokamana na fedha ya haramu. Wa malbasuhu haramun, na vazi analolivaa chanzo na sababu yake kupatikana vazi hilo ni fedha ya haramu. Wa ghudhiya bil harami, Na damu yake imezungukwa na kila aina ya haramu. Fa anna yustajabu lidhalik. Mtume anawauliza masahaba, ni kwa njia gani huyu mtu itajibiwa dua yake amama Allah, mbele ya Allah, wakati kila kitu chake ni cha haramu? Sasa tunarudi pale pale kwenye ibada ya hija. Hija yako inatokamana na chumo ambalo kwamba ni la haramu. Hoteli unayokwenda kuishi kipindi unafanya hija, fedha imetokamana na chumo la haramu. Chakula unacholetewa pale hoteli ulichokilipia kinatokamana na chumo la haramu. Pesa uloiacha nyumbani kwa familia yako inatokamana na chumo la haramu. Vipi hija yako itaweza kukubaliwa? Leo chukua mfano, kuna watu miongoni mwetu riziki yetu inapatikana kutokamana na chumo la haramu. Ile fedha ambayo uliyoipata wewe nyumbani unawalisha chakula cha haramu, kinywaji ni cha haramu, wewe mwenyewe makazi unayoishi unalipia kwa pesa ya haramu, wewe mwenyewe chakula unachokula kinatokamana na haramu, vazi ulilolivaa linatokamana na chumo la haramu. Kisha unakuja amama Allah, tadkhulu almasjida wa taqifu amama Allah, unaingia msikitini unasimama mbele ya Allah, Allahu akbar, unamwabudu Allah jalla fi'ula. Mat'amuka haram, chakula chako ni cha haram. Wa mashrabuka haram, kinywaji chako ni cha haram. Wa malbasuka haramun, mavazi yako yanatokamana na chumo la haramu, na umezungukwa damu yako na kila aina ya haramu. Vipi Allah anaikubali swala yako? Jiulize hilo swali. Na leo tukiambiwa masala ya haramu, kila mmoja anaona ya kwamba huyu bwana amepitwa na wakati, shekhe. Lakini ukumbuke hili ni swali ambalo utakwenda kuulizwa amama Allah. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i, hakuna mguu wa mwanadamu yoyote siku ya kiyama utainuka mpaka aulizwe mambo mangapi? Manne. Na miongoni mwa manne hayo, wa an malihi, na hii mali yake ambayo anayoimiliki, min aina iktasabahu, ameitafuta vipi, ameichuma vipi, wa fima anfaqahu, na vipi ameitumia ile mali yake. Ndugu yangu katika imani, kama una pesa ya haramu umeiweka kwa ajili ya kwenda kuitekelezea ibada ya hija, fahamu fedha hiyo haifai, na ibada hiyo ya hija ukiitekeleza bado una deni, kwa sababu hija yako siyo hija mabrur. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1015. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2744.